أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: إلا الذين تابوا وأصلحوا واعتصموا بالله وأخلصوا دينهم لله فأولئك مع المؤمنين وسوف يؤتي الله المؤمنين أجرا عظيما. صدق الله العلي العظيم. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutupa nguvu na kutupa uwezo wa kuweza kuonana tena katika siku hii ya Aljumua, siku ambayo ni siku ya kukusanyika waumini mahala pamoja, siku ambayo ni siku ya kutambuana waumini ambao wiki nzima walikuwa hawajaonana, siku ambayo Al-Imamu Jaafar as-Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi, Allahumma salli ala Muhammad, alipoulizwa, je, waumini wana siku nyingine ya Idi isiyokuwa Idul Fitri wa Idul Adha? Akasema ndiyo, wanayo siku nyingine ya Idi. Moja katika siku hizo ni siku ya Aljumua, siku ambayo watu wanakusanyika ndani yake. Kwa hivyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutupa nguvu na taufiki kuonana katika siku hii kubwa, siku ya Aljumua. Bado tuko katika mazungumzo ya maandalizi ya kabla ya mwanadamu kuondoka duniani, ikiwa ni utangulizi wa mambo anayofanyiwa mtu baada ya kuondoka duniani. Katika matangulizi hayo, nukta yetu ya leo ya kwanza ni nukta inayosema kaifa nataamalu ma'a almarad, vipi tuamiliane na ugonjwa, vipi tuamiliane na maradhi, vipi tupambane na maradhi. Tuko katika dunia ya matatizo, tuko katika dunia ya maradhi, tuko katika dunia ambayo mambo mengi yamebadilika. Lakini moja ya changamoto tunazopambana nazo ni maradhi, ni magonjwa. Sasa vipi tupambane nayo? Naomba tumsome Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bwana Mtume anatuelekeza namna gani ya kupambana na maradhi kwenye kipindi hiki ambacho wengi wetu tuna tatizo la maradhi. Mwenyezi Mungu anasema kwa ulimi wa mtume wake, yaqulu Allahu azza wa jal lilmalaki almuwakkali bilmu'mini idha marid uktub lahu ma kunta taktubu lahu fi sihhatihi. Allahu akbar. Fa inni ana alladhi sayyartuhu fi hibali.
Tupo katika ulimwengu, mazingira yamebadilika, vyakula vimebadilika, maisha yamebadilika. Maisha tunayoishi sasa hivi si yale ya miaka 60. Maisha, kila kitu ni kipya. Tuko kwenye kipindi cha sayansi na teknolojia, kila kitu kimebadilika. Sasa moja ya mitihani tuliyokuwa nayo ni maradhi, ni magonjwa. Mwenyezi Mungu anasema kumwambia malaika yule ambaye amewakilishwa kwa mu'min. Mwenyezi Mungu ameweka malaika kwa waumini wake, ameweka malaika wa kukulinda, ameweka malaika wa kuandika mema na mazuri unayoyatenda. Sasa malaika aliyewakilisha kwa muumini anapokuwa mgonjwa, malaika yule anaambiwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uktub lahu ma kunta taktub lahu fi sihhatihi, yale ambayo ulikuwa ukimwandikia wakati ni mzima, leo kwa sababu ni mgonjwa hawezi kuyatenda, hawezi kuyafanya yale, vile vile muandikie kwamba ameyafanya. Neema kubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa miili hii dhaifu, kwa miili hii yenye matatizo ya maradhi, kwa miili hii yenye matatizo ya ugonjwa. Mwenyezi Mungu alijua ya kwamba sisi ni watu dhaifu, alijua ya kwamba sisi ni watu wagonjwa, magonjwa yatakuwa ni mengi na miili yetu haitahammal. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatupa neema na baraka kubwa tu ya kwamba yale uliyokuwa unayafanya wakati ni mzima, leo kwa sababu ni mgonjwa umeshindwa kuyafanya, Mungu anamwambia malaika yale muandikie ya kwamba ameyafanya na kuyatenda. Uktub lahu ma kunta taktub lahu fi sihhatihi, muandikie yale ambayo ulikuwa ukimwandikia yeye katika uzima wake. Alipokuwa ni mzima alikuwa akiswali salatu laili. Alipokuwa ni mzima alikuwa akileta dhikri kabla ya kulala, akileta tasbihatu Zahra, Allahu akbar, alhamdulillah, subhanallah. Kabla ya kulala, kipindi alipokuwa ni mgonjwa, alikuwa akifanyaje? Alikuwa akitawadha, alikuwa akichukua udhu. Baada ya kuchukua udhu ndiyo anaingia kitandani analala. Leo hii amekuwa mgonjwa. Baada ya kuwa mgonjwa, thawabu zile alizokuwa akizipata, thawabu zile muandikie, ziandike kama zilivyokuwa. Uktub lahu ma kunta taktub lahu fi sihhatihi, mwandikie yale ambayo aliyokuwa ukimwandikia wakati yeye ni mzima. Kwa nini? Fa inni ana alladhi sayyartuhu fi hibali, mimi ndiyo niliyemsababishia haya, mimi ndiyo niliyemtia katika maradhi haya. Kwa hivyo kwenye kipindi hiki ndugu zangu, ambacho moja ya changamoto kubwa tuliyokuwa nayo ni maradhi, maradhi ambayo umma zilizopita haujawahi kusikia. Leo maradhi ya kisukari, anazaliwa mtoto ana sukari, maradhi ambayo tulikuwa tukijua ni maradhi ya matajiri. Leo mtoto mdogo anazaliwa ana presha, presha iko kwa vijana. Sisi tukikaa tukijua ya kwamba tatizo la presha ni tatizo la watu wazima, tena matajiri wenye fedha zao. Kwa hivyo tutambue ya kwamba kipindi hiki tulichokuwa nacho ambacho ni kipindi cha maradhi na magonjwa, tujitambue ya kwamba ugonjwa na maradhi tuliyokuwa nao Tusitoke kwenye mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tujitambue ya kwamba tuko ndani ya ibada. Tujitambue ya kwamba tuko ndani ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bado tunapata maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad. Baadhi ya riwaya zinatuambia saharu lailatin min maradin au waja'in afdalu wa a'zamu ajran min ibadati sana. La ilaha illa Allah. Saharu lailatin min marad, kukesha usiku mmoja kwa maradhi. Umekesha usiku mmoja, una maradhi, unaugua, unaumwa, au waja'in, au maumivu, kuna mahala panakuuma, unalalamika, unakosa raha, unakosa amani. Afdalu wa a'zamu ajran min ibadati sana, ni kubwa zaidi jambo hilo, lina malipo makubwa zaidi, ni bora zaidi, ni jambo zito zaidi, min ibadati sanatin, kuliko kumwabudu Mwenyezi Mungu mwaka mzima. Tendo la kuugua siku moja ukawa unavumilia, maradhi yamezidi, kazi yako ni kumtaja Mungu, subhanallah, la ilaha illa Allah, alhamdulillah. Wanaokutembelea humshtaki Mungu kwao kwamba kwa nini ni mimi tu, mbona wako wengi? Allahu akbar. Wewe unalolisema ni kwamba hili ni la Mungu. Mungu mwenyewe ndiyo mitihani yake anayetoa kwa waja wake. Tendo lako la kuvumilia huko, homa ya usiku mmoja, maumivu ya usiku mmoja, maumivu hayo malipo yake ni kama malipo ya mwaka mzima kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu, wallahu a'lam, huenda maneno haya ameyasema Mtume Muhammad, na tabaan anachokisema Mtume cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na huenda sababu kubwa Mungu alitambua na Mtume alitambua kwamba umma huu utakuja kufikia mahala maradhi kwao ndiyo yamewatawala, mazingira yamebadilika, environment, mazingira sio mazingira yale ya nyuma. Leo tunaishi mazingira wapi utayakimbia magonjwa? Tunaishi katika mazingira riziki, chakula tunachokula ambayo ni riziki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumeibadilisha, sivyo ilivyo. Mungu anasema katika Qur'ani tukufu, wa fis samai rizqukum wama tu'adun, riziki zenu ziko mbinguni na mida yenu vile vile ya kuishi duniani na mambo yenu yote yako mbinguni. Sasa riziki zetu vile vile ziko mbinguni. Mungu anateremsha maji. Maji yanaposhuka katika ardhi iliyokuwa kame, ardhi inapata rutuba, inatoa mimea. Mimea ile ambayo inatoka ardhini ndiyo riziki yetu, ndicho kinachostahiki kuingia kwenye mwili wa mwanadamu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum. Sisi asli yetu ni mchanga. Baba yetu Adam ameumbwa kwa mchanga. Kwa hiyo ukituchunguza kwa undani, sisi wanadamu tuna asili ya mchanga, na chakula chetu nacho vile vile kinatoka kwenye mchanga. Kwa hiyo Mungu alipotakafali riziki yetu, alitakafali riziki ambayo inakwenda sambamba na miili yetu.
Mwili unatokea kwenye mchanga, maji yanatokea kwenye mchanga, lakini vile vile na chakula cha kustawishi huu mwili kinatokea kwenye mchanga. Leo tumebadilisha kila kitu, hakitoki kwenye ardhi, hakitoki kwenye mchanga, ambao mchanga ndio unakwenda sambamba na hili jimwili na haya manyama aliyokuwa nayo mwanadamu. Sasa imekuwa riziki yetu, chakula chetu kinatoka viwandani. Samaki tunayemla lazima kwanza ende kwenye makopo, akatiwe makemiko, akatiwe madawa ya kuzindika, ndiyo samaki huyo tuje tumle. Mungu anasema katika bahari anatoa lahman tariya, nyama iliyokuwa nzuri, nyama iliyokuwa freshi, nyama iliyokuwa salama. Leo hata samaki tunayemla kutoka baharini si samaki salama, kwa sababu ametoka kwenye uhalisia wa ardhi. Vyakula tunavyokula mpaka mbolea ndiyo vyakula hivyo vinastawi. Billahi alaika, na wala si kustawi. Wenyewe tunasema kama unataka biashara lazima uweke mbolea, kama unataka kilimo cha biashara ili uweze kuzalisha kwa wingi. Unachokizalisha ni nini? Unachokizalisha ni makemiko. Sasa hiyo ni vyakula tunavyokula. Njoo kwenye matunda. Hapo kwenye matunda ni maajabu. Mheshimiwa mmoja alikuwa akilima bamia, yuko hapa bila shaka, ananambia bamia mpaka kuja kulivuna unahitajia kutia dawa mara 5 au 6. Mara 5 au 6 uweke makemiko ndiyo lije kutokea bamia. Sasa billahi alaikum, leo bamia tunalolila silo lile alilosema Mungu ya kwamba wa fi samai rizqukum, riziki yenu natokea mbinguni. Ni bamia ambalo ni tatizo. Leo papai ukiliona limependeza ni jekundu, Allahu akbar, sio lile linalosemwa na Mungu kwamba linatokea ardhini. Hili ni jingine limetengenezwa kutoka kiwanda cha Master Trump. Kwa hiyo ni hali ya kutisha, tuko kwenye mazingira magumu. Yale matunda salama ambayo ndiyo chakula chetu tule leo yote yameharibiwa. Mmoja katika wataalamu wanasema ya kwamba watu wanaokufa duniani kwa sababu ya kuvuta sigara ni 6%. 6% ya wanaovuta sigara ndiyo wanaokufa kwa maradhi yanayotokana na sigara. Lakini wanaokufa duniani leo asilimia zaidi ya 50 ni maradhi yanayotokana na sukari, vitu vinavyotengenezwa na sukari, sukariyat, soda sukari, chai ya asubuhi sukari. Sukari hiyo inatoka wapi? Inatoka viwandani. Sasa kwa nini wanaokufa kwa wingi, maradhi mengi sababu yake ni sukari? Kwa nini sukari haipigwi marufuku, sukari ya viwandani? Ni kwa sababu wenye viwanda ndio wanaotawala dunia. Sasa kwa hiyo sukari siku zote haina madhara na madhara yake ni machache, lakini sigara ndiyo yenye madhara makubwa. Ninachotaka kusema ndugu zangu, umechukua muda wa kujitahidi kuchukua tahadhari kiasi mnachoweza, pamoja na mabadiliko hayo makubwa, lakini kuchukua tahadhari ni mahala pake. Biqadri mastata'tum, kiasi mnavyoweza kuchukua tahadhari ni mahala pake. Maradhi mengi ndiyo yametawala ulimwengu, yametawala dunia ya kupindukia, lakini naye Mungu vile vile amewekeeni solution ya kwamba mnapoumwa basi mvumilie. Kuvumilia kwenu ni sababu ya nyinyi kulipwa. Naomba tusome hadithi hii ya mwisho, maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika wasia wake mkubwa na mzito, akimuhusia kijana wake, mkwewe, Mwanafunzi wake, kijana aliyemlea, aliyemrithisha ilmu yake, Sayyiduna Ali salawatullahi wasalamuhu alayhi, anamwambia ya Ali, aninul mu'mini tasbihun, Allahu akbar, wa siyahuhu tahlilun wa naumuhu ala alfirashi ibadatun wa taqallubuhu min jambin ila jambin jihadun fi sabilillah fa in ufiya masha fi nnasi wa ma alayhi dhanb. Naomba salawatu. Ya Ali, kujiuguza kwa mtu wakati anaumwa ni tasbih, ni sawa na kusema subhanallah. Kwa hivyo anayeumwa akijiuguza, lile tendo la kutoa sauti ya kujiuguza ni sawa sawa na mtu mzima anayesema subhanallah. Sauti unayoitoa, pumzi unazozitoa, lakini sauti yako ile ya malalamiko unayoitoa ni sawa sawa na mtu mzima anayesema la ilaha illa Allah. Tendo la kwamba umelala unashindwa sasa kwenda kwenye shughuli zako, naumuhu ala alfirashi ibada, tendo hilo ni ibada, ni sawa sawa na mtu mzima anayemwabudu Mungu. Taqallubuhu min jambin ila jamb, geuka geuka ile, mara umegeuka upande huu, mara upande huu, tumbo halitaki, kichwa hakitaki, he? Ubavu hautaki, mara umegeuka huku, mara umegeuka kule. Tendo lile ni sawa sawa na kukamata upanga na kupambana katika kuitetea dini ya Mungu. Virozo na maajabu. Fa in ufiya masha fi nnasi wama alayhi min dhanb. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Sasa ukipata taufiki ukapona, ukawa mzima kabisa, ukatoka, basi unatoka mbele za watu huna dhambi hata moja, madhambi yote Mwenyezi Mungu amekusamehe. Hii ni huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sisi ummati Muhammad, umma dhaifu, umma ambao leo unaani matatizo na maradhi, maradhi yale ambayo babu zetu, nyanya zetu hawakuyaona. Maradhi hayo leo sote tuko nayo. Kwa hivyo kana kwamba Mungu ametuwekea haya katika kutuonea huruma, lakini anachokitaka Mungu ni kwamba kipindi unaumwa basi usiwalalamikie watu, usimshtaki Mwenyezi Mungu kwa watu. Jitahidi kinachotoka kwenye kinywa chako ni dhikri au ni yale ambayo yanamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili siku ukipona unatoka kwenye ugonjwa wako na madhambi yako yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekusamehe. Lakini pamoja na hayo yote, kuchukua tahadhari ni muhimu kwa vyakula na vinywaji kwenye mazingira haya tuliyokuwa nayo, mazingira hatarishi na mazingira hatari, na wala tusijiachie moja kwa moja tukakata tamaa. La, tahadhari ni mahala pake. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidatina wa maulatina Fatimata az-Zahra salawatullahi wa salamuhu alayha, wa salli ala Khadijata al-Kubra ummi al-mu'minina wal mu'minat salawatullahi wa salamuhu alayha.
وصلى على أمير المؤمنين وقائد الغر المحجلين إمام المشارق والمغارب أسد الله الغالب سيدنا علي بن أبي طالب صلوات الله وسلامه عليه. وصلى على سبطي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة صلوات الله وسلامه عليهما. اللهم صل على. وصلى على التسعة المعصومين من ذرية الحسين زين العابدين علي والباقر محمد والصادق جعفر والكاظم موسى والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، نقص أعداءك أعداء الدين، واختم لنا منك بخير يا أرحم الراحمين. صلى الله على محمد وآله الطاهرين مع الصلوات.